Bado tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, lakini pia ikiwa ni joto la Afrika, michuano ya mataifa Africa ikiwa inaendelea huko nchini Ivory Coast, tunakuletea habari moja ya inahusiana na vilabu vya Tanzania bara vinavyoshiriki NBC Premier League, baadhi ya nyota kuweza kuwasili kunako vilabu vyao na kujiunga moja kwa moja kambini. Tukianza na klabu ya Young Africans, tunaweza kuangazia baadhi ya nyota wameweza kuwasili katika klabu ya Young Africans akiwemo Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na wengineo kuweza kujiunga na kambi, lakini Azam FC wao wamepeleka kambi yao kwa visiwa vya Zanzibar. Nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Misana, mimi ni Karibu Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza urejeo wa wachezaji hawa katika vilabu vyao, pengine una maana gani? Ni mapema Februari 15 ligi ndipo itakapowasili. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza mawili matatu. Beni, michuano ya Afrika ikiwa inaendelea, baadhi ya nyota wa vilabu kadhaa wanaweza kupewa mapumziko ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Na miongoni mwa nyota ambao walisalia kunako klabu ya Young Africans wanazungumzia mtu kama Khalid Aucho, Pacome Zouzoua kina Kwasi yao, lakini pia na baadhi ya nyota ambao kwa klabu ya Simba, Azam FC wanaendelea kurejea kwenye vilabu vyao kwa ajili ya kujiunga na timu zao kambini. Beni, hii inaleta taswira gani Beni? Ligi inarudi tarehe 15 nafikiri mwezi wa pili, lakini mapema watu wameshaanza kuingia kambini. Inaleta taswira gani pengine kabla ligi haijarejea?
Mimi nadhani ni issue za kiufundi za walimu na kwamba kuna maingizo mapya. Unajua wakati ligi inakwenda break kulikuwa na dirisha la usajili katikati linaendelea. Maana yake ni kwamba kuna maingizo mapya yameingia kwenye timu.
Okay.
Kwa hiyo walimu sasa wanakwenda kutengeneza kitu kimoja sasa timu ambazo hazijaathirika sana na AFCON kwa baadhi ya wachezaji wengi kufanyaje kwenda kuungana mataifa yao ambayo yamefuzu finali za AFCON.
Naam. Naam.
Kwa hiyo walimu asilimia kubwa wanawarudisha wachezaji kwa haraka ili sasa waanze kutengeneza kwa huu muda takriban siku 28 ambazo zimebakia, walimu watengeneze kitu kimoja, yani timu moja.
Naam. Okay.
Wataalamu wanakuambia timu, yani kupata timu inakuhitaji almost siku 21, yani karibia wiki 21 siku, yani wiki tatu kuendelea, mwalimu akae na wachezaji wote, alafu sasa watengeneze mbinu, alafu watengeneze nini?
Siku 21. Maanake mwalimu akae na wachezaji wote.
Watengeneze mpango kazi kwa mechi ambazo zinakuwa ziko mbele yao. Na unavyoambiwa, yani ni kama unakwenda kuanza pre-season, kwamba pre-season, yani maana yake ni kwamba unaenda kuweka fitness ikae kwenye level, ndio maana pre-season.
Naam.
Ligi ikishaanza pale utakuwa kutafuta tena fitness ya mwili.
Okay.
Pale kitu ambacho nakitaka ni issue za tactics tu basi, yani mbinu.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo kurejea kwa baadhi ya wachezaji ya sasa Young Africans, nadhani kuna maingizo mapya ambayo yameingia na wale ambao wametoka. Kwa hiyo kwa Miguel Gamondi anahitaji sasa ajaribu kuwatumia hao ambao wapo kutengeneza kitu kimoja na wazungumze falsafa moja kabla ya wale ambao wako na timu zao za AFCON wajarejea, kuna kuja kuwaweka pamoja na kuwaunganisha.
Naam. Okay.
Kwa hiyo kuna kutazama ameingia watu kama na Augustine Okula, ameingia mtu kama Sheikh Hamisi ambaye mechi yake ya kwanza icheza na timu za vijana, tumemwona Mapinduzi, ameingia mtu aliyetambulisha juzi hapa Joseph nani yule ambaye ameingia.
Ngwede.
Kwa hiyo ni sasa ni kwenda kuwaunganisha. Azam vile vile kuna wachezaji wengine ni wapya ambao wameingia.
Na wameenda mbali kidogo, wameenda visiwa vya Zanzibar kuweka kambi.
Wameenda Zanzibar. Yaani Azam Zanzibar ni kama kwao. Kwa hiyo kwa hiyo kule
Okay. Au ni kwa sababu ya hawa mabwana wa Colombia ambao wamejiunga.
wa Colombia wametoka Amerika kule. Kwa maana
Wana watu wanapenda maeneo fukweni nini?
sawa. Kwa hiyo ni kwa hizo factors ndo zinasababisha timu sasa hivi zinaanza kurejea. Nadhani Mashujaa wao hawakuwa na mapumziko. Yaani kama wao walikuwa ni moja kwa moja na wako mjini hapa.
Moja kwa moja. Na tunasema Mashujaa
Na wako mjini hapa. Si umeona? Hiyo sijui kama unayo hiyo nakupa.
okay. Wapo mjini hapo wanaendelea.
Wako mjini hapa, endelea na kambi.
Naam.
Kule wanatangaza watu lakini wako mjini hapa. Sio kama wako kwenye moja kati ya kambi ya taasisi zao. Kwa hiyo hiyo nakupa sasa na mtazamaji hivi sasa.
Okay. Aweze kujua.
Kwa aweze kujua. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinachoendelea kwamba timu zimeanza kurejea, yes, inabidi kirejee. Tabora na wenyewe leo wamesafiri wameenda kuweka kambi Shinyanga kwa ajili ya kuandaa nini?
Okay. Naam.
Kujiandaa na michuano ikirejea. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kwamba Timu ziko serious na ligi.
Naam. Beni, tunazungumza Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeathirika kwa kutoa wachezaji wengi kwenda kucheza kwenye mataifa yao. Tunazungumzia watu kama kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, Abdullah Bacca, Mudathir Yahya Abbas, watu kama kina Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra na kina Kennedy Musonda. Namba kama kubwa hivi kama wachezaji 8 ambao ni first 11 kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia tunazungumza Young Africans ambayo tunazungumza mpira sasa hivi ambao sasa hivi unatumia sayansi kubwa kuliko nguvu Beni.
Yeah. Yeah.
Mashambulizi yanaanzia nyuma. Kuna haja, kulikuwa na maana yoyote ya Young Africans kuingia kambini mapema ili hali nusu au robo tatu ya kikosi chao cha kwanza kipo nje na kambi?
Yeah, ilikuwepo haja kubwa kwa sababu ukitazama wachezaji wameshapewa mapumziko, mwili imekaa, imenoki, kwa hiyo yani imepumzika, imetulia.
Naam.
Kilichopo kinachokuja kutafutwa kwa hizi wiki siku 21 ambazo zimezungumza ni siku za kutafuta fitness.
Naam.
Mazoezi unakuta ni fitness, yani watu wanakimbia mpaka unaona huruma, watu wanafanya mazoezi mpaka wanafanyaje, unaonea huruma. Kuna inakuwa session ya gym, kuna session ya nini ya running, ya kukimbia.
Naam.
Umeona kuna session ya miili iwe imara zaidi kabla hajapokea vitu vya kimbinu.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kutengeneza miili iwe imara zaidi vya kiufundi.
Kwa hiyo kurejea kwa wachezaji kwa mfano kama Yanga, timu ambayo yenyewe isharejea, ni kwamba ni kuweka Gamondi kaangalia kipindi ambacho wachezaji wamepumzika.
Okay.
Ukimchukua labda Khalid Aucho ana mwezi mmoja amepumzika.
Naam.
Ukimchukua Pacome ya Mapinduzi hawakuwepo, unamchukua Kouassi Otura yao Mapinduzi hawakuwepo, na hawa ni wachezaji wachache tu ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Ambaye hatukumshuhudia Mapinduzi. Naam.
Kwa hiyo kurejea kwao ni kusudi la kwanza ni kwenda kutafuta fitness ways ambazo watakuwa wanazitumia kwamba wachezaji wawe bora.
Okay.
Umeona wachezaji warudi kwenye wapunguze weight. Umeona kukata weight, watoto wa mjini wanaita saizi kwamba unakata weight, maana yake unavokaa umerelax, kuna uzito unakuwa unaongezeka, lakini unapokuwa unafanya mazoezi lakini ukichanganya na mawazo ya kuwaza mechi kwa kesho yake na kuna vitu vina uzito unakuwa unapungua. Umeona? Kwa hiyo wanachokifanya Young Africans kurejea, moja kati ya sababu ni mazoezi na mechi ambazo zinafuata mbele yao. Wana mechi ngumu sana. Nadhani mechi inayofuata wanakwenda kucheza na Mashujaa, kazi kosea, wanakwenda wanasafiri naenda Kigoma. Umeona? Maana yake ni kwamba kuna mechi ngumu sana mbele yao ambazo zinawakabili kwa upande wa Young Africans.
Na tukizungumzia Azam, ni timu ambayo bado haikuathiriwa na rundo kubwa ya wachezaji kuitwa timu ya taifa, ni wachache mno. Maana yake wameenda kama timu theluthi, robo tatu ya timu nzima ipo kambini Beni,
Imetoka kama wachezaji wanne tu ambao wameitwa.
ambao hawaathiri kwenye kikosi cha kwanza.
Kuna Faisal, kuna Sospeter Bajana, kuna yule nani yule fullback wa kulia yule nani Mwaikenda, Mwaikenda yule sijui Mwaikenda.
Nathan Chilambo au Lusajo Mwaikenda.
Alafu mwingine ambaye ameitwa timu ya taifa. Yes, nice ni watatu.
Ndio wao.
Hao wamekuwa ni first 11 ya kikosi.
Nafikiri ni moja ya vilabu ambavyo vitanufaika na kambi hii, kama vile pre-season kabisa Zanzibar wameondoka.
Wananufaika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameenda sehemu tulivu, wameenda kutulia, na ni miongoni mwa timu ambazo zimetoka maeneo yao mama kwenda maeneo mengine.
Hiyo akina Franklin Navarro wazoee mazingira mapema.
Ukitazama hata EF wao wako zao Arusha saizi. Tabora kama tulivyokuambia, wao wamesafiri wameenda zao Shinyanga.
Okay.
Maana yake ni kwamba wengine Mashujaa ndo wako mjini hapa. Umeona? Maana yake kwamba timu sasa zimeona muda umerejea, zimeenda kambini. Azam watanufaika kwa kiasi kubwa sana kwa sababu kikosi chao asilimia kubwa cha wachezaji ni kile kile, akijaathirika wala itamhamasisha ya Bruno Ferri mipango yake.
Itamrahisishia Bruno Ferri kutengeneza mipango yake. Wale wanaokuja wataingia taratibu kwa sababu ni wachache.
Na itasaidia kutengeneza mipango mingine nje ya wale wachezaji ambao hawapo. Mwalimu atakwenda kuangalia nifanyeje, na bahati nzuri hao wakipata mechi za kirafiki na kwa ni bora sana kwa upande wao kwenye kujiandaa na urejeo wa ligi.
Okay. Naam, hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumeyazungumza kuhusiana na kurejea kwa baadhi ya mastaa au nyota ambao wanazitumikia klabu zao zinazoshiriki NBC Premier League, ikiwemo Young Africans ambao wao tayari pale Avic Town wachezaji wanaendelea kuwasili, wakiwemo akina Pacome Zouzoua na Khalid Aucho ambao walikuwa wamepewa mapumziko ya muda kadhaa, sasa wanarejea kujiunga na vilabu vyao kuungana na nyota wapya ambao wamesajiliwa. Lakini Azam FC wao pale katika visiwa vya Zanzibar wakiwa wanajifua kuelekea ligi kuu ambayo itarejea 15 Februari mwaka huu. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu hapa Benedicto Misana, nyuma ya kamera amehusika Angel Kasonta. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za michezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.